Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Utabarikiwa sana kwa sababu mimi nimekuwa wakala na barozi, na ukumbuke sasa hivi dunia hii Mungu amewaamsha watendakazi ni wengi, japo wengine wameingia kwa ajili ya kutenda kwa ajili ya maslahi yao. Basi ni jambo la msingi wewe kufuata andiko linasemaje, na zaidi ya yote mtu unaweza kumpima kwa matendo, kwa sababu tulipewa, Mungu alisema kabisa tutawapima kwa matendo na kwa maneno pamoja na vitendo vyao watu wote ambao wameingia katika neno la Mungu kulitumia ndivyo sivyo. Lakini zaidi ya yote kinachokupasa wewe, muamini Mungu, tenda mambo yaliyo mema kuhusu neno linataka nini. Leo tutajifunza kipimo cha Mungu. Leo tutajifunza kipimo cha Mungu. Kumbuka katika dunia hii, duniani hapa wanadamu tunapoishi, kuna vipimo vinavyotumika kupima vitu mbalimbali. Kwa mfano sukari, uzito, maji, kila kitu kuna vipimo. Lakini pia kuna vipimo vinavyotumika kupima mtu ufahamu, akili, uelewa, mitihani. Lakini hata Mungu pia naye ana vipimo. Na kipimo cha Mungu anachotumia kumpima mtu ni Biblia Takatifu yenye vitabu 66. Leo tutajifunza vipimo vya Mungu ambavyo vinatupima mimi na wewe. Yeyote yule anapimwa kutumia mizani hii ya Mungu ambayo ni Biblia Takatifu yenye vitabu 66. Kwanza tutajifunza maana ya kipimo ni nini. Tufahamu kwanza kipimo. Kabla ya kujua kipimo, tujue nini maana ya kipimo kwa ufupi. Kipimo ni nini? Kipimo ni kitu chochote kinachorahisisha kutambua uhalisia wa mtu au kitu hicho na thamani yake. Kipimo ni kitu chochote kinachorahisisha kutambua uhalisia wa mtu au kitu hicho na thamani yake. Hiyo ndiyo maana ya kipimo. Nadhani inawezekana ulikuwa unafahamu maana nyingine, lakini hata kama ukiweka hii inawezekana ikawa inaendana, kwa sababu inaeleza kipimo kwa ufanisi kabisa, kwa maana ya kwamba kipimo jinsi kinavyotakiwa kutambulika, jinsi kilivyo, kwa mtu ambaye haelewi hata kipimo ni nini. Tutaendelea. Kwanza tutaangalia Mungu anapima nini kwa watu, kama tulivyosema kwamba Mungu anatupima. Mungu anapima kutumia neno lake katika Biblia Takatifu kama nilivyotangulia kusema mwanzo. Lakini Mungu anatupimaje? Unaweza ukafahamuje kwamba Mungu ananipima? Wakati mwingine unaweza ukajipima mwenyewe, kwa sababu tunavyosema Mungu ni roho, na ile roho huwa inaweza kukukumbusha katika mwili wako kwamba hapa umeenda ndivyo sivyo. Kwa wakati unaweza ukabadilika kama unaenda ndivyo sivyo. Tutaanza kuangalia kipimo cha kwanza kabisa Mungu ambacho anakitumia na kuweza kutufahamisha leo. Ni baadhi tu, vipimo viko vingi, lakini hivi nimevileta vichache kwa maana ya kwamba hata ukivijua hivi vitakupa msingi imara wa kukufanya utembee na Mungu sawasawa na mapenzi yake. Kipimo cha kwanza kabisa kinakuwa ni hiki hapa. Ukiwa una wivu juu ya mafanikio ya jirani yako na mtu yeyote, ujue uko naye shetani. Tubu na umfukuze shetani haraka katika moyo wako. Kuna watu wana wivu kiasi kwamba mtu hataki kumwona mwenzake amenunua hata nguo, hata baiskeli, hata pikipiki, hata gari, au amejenga nyumba au chochote kile. Wakati mwingine hatamani hata kumwona na furaha. Ukiona una hali hiyo, wala hauhitaji kwenda kwa mganga wala kwenda wapi, ni kutubu. Nenda chumbani mwako ukasali sala ya Baba Yetu na kuomba Mungu akutakase kwa damu yake takatifu Yesu Kristo, ukapate kuondolewa hiyo dhambi itoke na kuhuishe upya ile roho itoke. Tutarejea kitabu kuonyesha kwamba Mungu anachukizwa sana na wivu. Yakobo 3 mstari wa 16 inasema hivi: maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Ninarudia Yakobo 3 mstari wa 16 nasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Tukienda jambo la pili linaloweza kukutambulisha kwamba wewe unapimwa na unaweza ukajipima na ukabadilika njia. Jambo la tatu, ukiwa unapenda kujisifia wewe kuliko Mungu aliyekuumba, una shetani, fukuza pepo hilo haraka. Yakobo 4 mstari wa 16 inasema kwamba lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu, kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Mungu aliweka neno lake liweze kutuonya na kuturudisha. Hicho ndo kipimo kizuri kabisa. Tukienda jambo la tatu linalohusu kutupima sisi wanadamu, mimi na wewe unayenisikiliza, ukiwa unapenda kuwa na kitu peke yako, yani unapenda wewe umiliki peke yako, wenzako unatamani wasiwe nacho, una shetani, fukuza pepo hilo haraka. Kuna watu, na hapa ndo wengi sana wamepigwa. Kuna mtu, hata mimi mwanzo nilikuwa hivyo, unatamani mtu akivaa nguo hii, mimi natamani nivae nguo nzuri zaidi ya pale. Au mtu amejenga nyumba hii, natamani mimi nijenge nyumba nzuri kupita hii. Kuna mwingine amenunua gari fulani, unatamani ninunue gari nzuri kupita hili, yani maana yake ni mzidi huyu. Kuna mwingine ana elimu fulani, anatamani mwingine awe na elimu kumzidi huyu. Huyo ni shetani, ni shetani, na wengi watu wamezimia hapa roho. Ukiona una hali hiyo, tubu haraka. Penda kuwa na kitu ambacho na wengine wawe nacho, waombee, waombee. Unaweza ukawaombea. Una gari nzuri, muombee na jirani alipate gari nzuri kama hilo. Una nyumba nzuri, muombee na jirani apate nyumba nzuri kama hiyo. Una afya nzuri, muombee na jirani apate afya nzuri kama huyo. Una nguo unapendeza ukivaa ni nzuri, unamwombea hata na jirani awe na nguo nzuri kama hizo, kuliko kumgawia kila siku nguo ulizozivaa ukazichoka. Lakini pia ukiona mwenzako anaugua sana, muombee naye ana afya nzuri kama hiyo. Si hivyo tu, lakini pia kuna mambo mengi, unaona wewe umevuna mavuno mengi, magunia mengi ya mpunga, muombee na jirani yako apate mavuno mazuri kama hayo. Unaona kuna mambo mengi, unaona una watoto wazuri wana akili nyingi, yani wanaufahamu, muombee na jirani apate watoto wazuri wenye akili kama hiyo. Mungu ndivyo anachonielekeza leo nikwambie hicho. Huyo ni shetani ukiona una roho hiyo. Na hapa watu wengi wameguswa sana. Ule uchoyo uchoyo, ule upekee upekee, sio wa Mungu, ni wa shetani. Neno la Mungu linasema hivi, Luka 12 mstari wa 15. Akawaambia, angalieni jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia, angalieni jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Tukienda jambo la nne, ukiwa unapenda kuona furaha mwenzako akiwa anateseka, una shetani, fukuza pepo hilo haraka. Warumi 12 mstari wa 10 inasema wazi kabisa, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Maana yake wewe ukiona furaha mwenzako akiwa na anateseka, anaumwa, ana mateso, ana shida, analala njaa, unaona akome. Yaani huyo nilimwambia, kuna wengine mnatoa na unabii kwamba nilimtabiria mapema mno, mimi nilijua wewe sio nabii, wewe ni roho la shetani. Shetani linalo linatabiri, roho la shetani linatabiri, na likiona mtu anateseka linaanza kutoa shuhuda. Nilitabiri. Hakuna roho ya kutoka makao makuu ya mbinguni inayotabiri mtu kupata matatizo hata siku moja. Hiyo ni shetani kabisa, huyo ni shetani. Naomba Mungu msamaha haraka sana, utubu ili uweze kutembea na Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Tunaendelea. Jambo la tano, ukiona kufeli kwa kila jambo, yani kuna watu yani yeye kila kitu anaona hakiwezekani. Ukiona kufeli kwa kila jambo ujue una shetani, fukuza pepo hilo haraka. Kuna jambo mtu unaweza ukampelekea, nimeona maono moja mbili, anakuambia hilo haliwezekani. Hilo haliwezekani. Shetani ndio hawezi kila kitu. Mungu anaweza. Kwa Mungu yote yanawezekana. Shetani hawezi, ndio maana yeye kila kitu ni kushindwa. Na alianza kushindwa akiwa mbinguni akatupwa duniani. Kwa hiyo ukiona una hali hiyo, huyo ni shetani amekaa kwenye kiti chako cha roho yako, ndio anakuoperate kama mashine. Unaenda huku unaenda huku, mpinge haraka na pinga kila kitu. Maana yake shetani ni kufeli, lakini kwa Mungu hajawahi kufeli. Ndio maana neno lake linasema kwamba neno langu halitanirudia bure, bali litafanikiwa kile nilichokituma.
Ndicho kilichokuwa kimetumwa duniani, watu waishi milele duniani, lakini bado ameahidi mwisho wa haya atakuja tena kuirejesha mbingu mpya na nchi mpya. Tutaishi duniani watu kwa amani na furaha, na milango itakuwa wazi muda wote, masaa 24, hakuna mwizi, hakuna kibaka, hamna, kila kitu kitakuwa shwari. Ndilo neno la Mungu aliahidi, halitafeli. Kwa hiyo ukiona unafeli ni shetani, pinga, nenda ukatubu, sali sala ya Baba yetu mara mbili mara moja, omba Mungu nisamee, nitakase upya, unihuishe, niweze kuwa na nguvu ya kujiamini. Maana neno la Mungu linasema hivi, Mathayo 21 mstari wa 21 nasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Narudia hapa ni pazuri sana, maana wengi wamepigwa sana kwenye sehemu hii. Hata mimi nimetoka kule nilipigwa sana. Nilikuwa nikiamua kufanya kitu unaona kama hakiwezekani. Kila kitu ninachokifanya unaona kama hakiwezekani, wakati kumbe ni roho ya shetani inanifanya niwe na hofu, nione kitu kigumu. Kumbuka Musa alipokutana na bahari ya Shamu, hata yeye mwenyewe alishindwa kuelewa, lakini alikuwa na imani, akasema leo mtauona utukufu wa Mungu. Akanyosha fimbo, bahari ikagawanyika. Hilo fumbo lililopo kwenye fimbo ya Musa kugawanya bahari linataka litujenge sisi. Kuna jambo gani la kumshinda Mungu? Halipo. Jambo la sita, ukiona kisasi juu ya adui yako ndiyo furaha yako, ujue una shetani, fukuza pepo hilo haraka. Kuna watu wanapenda sana kisasi, tena wanawatabiria maadui zao wapate majanga. Ni roho ya shetani kabisa. Adui yako ni kweli anaweza kakuuzi sana, lakini omba, jipe moyo, tia moyo konde, muombee, mbariki. Hata kama akiugua, musalimie, muone, muombee. Kwa kweli mimi nimekuwa mtu wa kuombea. Hata majirani zangu nikisikia anaumwa naombea, lazima nijishuhudie mwenyewe, maana nisiposhuhudia hiki nitashuhudia lini? Na ninapata majibu ninapoomba, wanapata uponyaji. Nashukuru sana Mungu aendelee kunipa moyo huo, na mimi naomba nibaki hivyo hivyo, nisije kuhubiri kwangu kukawa ni kwa bure, baadaye nikaenda kuzimu. Naomba Mungu ashikilie roho yangu ibaki hivyo hivyo, na ikiwezekana iongeze zaidi. Kwa hiyo hili jambo Mungu anatushauri pia tuwe na upendo kwa adui zetu, tusifurahie kuona visasi kwa adui zetu, tuone furaha wakibarikiwa na kuhuishwa na kuwa wema na kuponywa. Lakini neno la Mungu linasema Mathayo 5 mstari wa 43 hadi 44 linasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Unaona, neno la Mungu ni kipimo, ndio ninaenda nalo. Ninapotoa kitu Mungu amenifunulia, nikaweka na neno linaloenda kukuonyesha hiki ndicho kipimo changu mimi na wewe, ili tutembee pamoja na Mungu, mwisho wa siku tupate kuurithi ufalme wa Mungu. Jambo la saba ni lipi? Jambo la saba, ukiona Mungu kwako sio kipaumbele, una shetani, fukuza pepo hilo haraka. Kuna watu wengi sana wamepata vipesa, vijumba, vigari, lakini Mungu amemweka pembeni. Ni maskini kabisa wa kutupa. Wale ni akili zimefyatuka, kwa sababu katika ulimwengu huu huwezi ukaishi bila Mungu. Hata kuishi kwako pamoja na kiburi chote na mdharau Mungu, ni Mungu. Anaweza kaminya mdomo tu, anaweza kaminya kukojoa, unaweza kaminywa kunya usinye mwezi au wiki, au anaweza kaminya pumzi ukaanza kuinunua pumzi mahospitalini ukawekewa mirija namna hii ikapita huku, ndipo utamjua Mungu. Vihela vitakusaidia nini? Hebu kumbuka habari ya tajiri na yule maskini. Tajiri alipokufa, alipoenda kuzimu, alimuona tajiri maskini Lazaro yuko kifuani kwa Ibrahimu, anakula bata, anakula maisha. Ndivyo inavyokuwa, pesa zako haziwezi zikakupa uzima wa milele. Mkiri Mungu akusaidie. Mali ni sawa kuzitafuta, lakini sasa Mungu anza naye. Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mambo gani? Ni mali. Tutazidishiwa lazima, lakini anza na Mungu. Unaona? Neno la Mungu linasema kwamba Mithali 1 mstari wa 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mungu ametukana kabisa. Katika jambo ambalo ameona Mungu ni washenzi ni hili, watu ambao ni matajiri wamemsahau Mungu, anawaita ni wapumbavu. Hata wewe kama una mali bado unamuona Mungu ana nafasi kwako, wewe ni mpumbavu, tena ni mjinga, tena ongeza na lingine ambalo unaliona tu linakufaa, kwa sababu wewe huna akili. Una akili za kijinga za kidunia ambazo hazitakupa mafanikio mwisho wa siku. Utaenda jehanamu na mali zako hazitakuokoa. Maana hizi Tumezikuta duniani na aliyeziumba ni Mungu. Hakuna kitu alichokiumba shetani. Shetani alitupwa duniani na malaika zake alipopigwa huko mbinguni, alikuta kila kitu kipo duniani. Kwa hiyo mkumbuke Mungu wako, maana hata kama umepata gari, gari limetokana na madini ya hii dunia. Hata kama una simu nzuri, simu hiyo unayotumia imetokana na madini aliyoyaumba Mungu. Haya, nguo nzuri umevaa, hiyo nguo imetokana na madini aliyoyaumba Mungu. Mkumbuke Muumba wako. Usiwe na jeuri kwa baba yako. Baba yako huwezi ukawa na jeuri wakati alikulea, akakupa chakula, akakutunza, ukamnyea, akafua nguo. Wewe nani wewe? Hebu mkumbuke Mungu wako. Wewe yule ambaye huna dini, mkumbuke Muumba wako. Naongea na wewe ambaye hujui kabisa Mungu kama yupo. Unaona? Hivyo ni baadhi tu ya vipimo ambavyo Mungu anavitumia kutupima mimi na wewe tupate kutembea pamoja naye. Na tunashauriwa tujipime kila muda kwa neno la Mungu, tujipime kila muda. Usiposoma neno la Mungu, haya maandiko utayapata wapi? Hutayapata kwa sababu utakuwa umejazwa maneno ya kiongo na kinafiki ambayo yanakupeleka kuzimu. Ndiyo maana Biblia Takatifu ina vitabu 66. Itumie kila siku, isome kuangalia unaenda sawasawa na Mungu au kuna sehemu mmeachana, ili upate kukaa salama, ili baba yako apate kukuhudumia baraka zote za roho na za mwili, utajiri wa akili pamoja na utajiri wa ufahamu, maarifa. Na utajiri unaanzia hapa. Kuna watu wengi wanafikiri utajiri unaanzia kwenye pesa. Tajiri anaanzia kwenye ufahamu wa kutunza hela, kutunza, kupata 500, kula 200, tunza 300. Huo ndo utajiri, na ni akili inayotoka mbinguni. Mungu akutie nguvu, akusaidie. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote. Amina.